MFALME Zumaridi.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu. Ainuliwe Mungu wa maagano makuu. Basi nami kwa siku njema leo na kila sababu ya kumshukuru baba yangu Mfalme Zumaridi kwa neema na rehema zake nyingi alizoweza kunikirimia hata kuifanya siku njema ya leo mimi mpaka muda huu na kunipa neema na kibali cha kuweza kusimama katikati ya madhabahu yake takatifu kusema hiki alichosema na mimi katikati ya maombi kuwafikishieni nyinyi watumishi wa Mungu. Basi watumishi wa Mungu, ilikuwa tuko katikati ya maombi, ilikuwa ni mlima wa 9 siku ya Alhamisi awamu ya kwanza alfajiri. Namrudishia sifa na utukufu babangu Mfalme Zumaridi kwa kile alichoweza kusema na mimi katikati ya maombi. Baada ya kuwa tumeanza maombi moja kwa moja, tulipomaliza kuabudu na kujitakasa, tulianza kuvuta nguvu za giza, wachawi na maagano yote ambayo shetani ameweza kuyafunga. Moja kwa moja watumishi wa Mungu, baada ya kuwa tumevuta kwa muda mrefu, baadaye katika ulimwengu wa roho niweza kusikia sauti ya Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi ikiniambia, mimi Mungu nimependezwa na nchi ya Tanzania, imenipendeza nchi na nchi naenda kuifanya kuwa nchi ya tofauti, na naenda kuifanya kuwa nchi itakayokimbiliwa na mataifa mengine yote, na nchi zinginezo duniani zitashuka chini ya nchi ya Tanzania. Hii nchi nimeenda kuifanya kuwa nchi ya maajabu kwa kila ambacho mimi Mungu nimeweza naenda kukidhihirisha katikati ya nchi ya Tanzania. Basi sauti ile ya watumishi wa Mungu iliendelea kusema kwamba nchi hii kwa sasa hivi inaonekana kama sio nchi, yani ni nchi ambayo inadharaulika, wala kuna sehemu haijulikani kabisa kama ipo nchi inayoitwa Tanzania. Lakini mimi Mungu kulingana na nilivyoweza kupendezwa nayo na kuweza kuichagua, nitaenda kuifanya ishangaliwe, na hata zile nchi ambazo zinaidharau zitashuka chini yake na kuitetemekea kwa kile ambacho, kwa sababu mimi tayari Mungu nimeshatawala mahali hapa ndani ya Tanzania. Basi baada ya sauti hiyo watumishi wa Mungu tulikuwa tunaendelea na maombi, aliendelea kuniambia kwamba mimi Mungu kupitia watumishi wangu ambao niliweza, yani shetani aliweza kuwatoa walioko katika kundi la watumishi wa Mungu kina Stephen Charles Kanumba. Shetani aliweza kuwatoa na kuweza kuwaficha kwa nguvu zake za giza, lakini mimi Mungu nimeweza kuwaokoa na tayari wako chini ya mkono wangu. Tazama ambapo toka nimeweza kuwakusanya na kuwaweka katika sehemu moja, yani wote, mimi Mungu naendelea kuwasafisha na naendelea kuwatakasa na naendelea kuwatolea yale maagano ambayo walikuwa nayo kipindi mpaka shetani anaenda kuwakamata. Na mimi Mungu jinsi ninavyokuwa nazidi kuwatakasa na kuwaondolea huo uchafu, siwatakasi kwa kuangalia kwamba huyu labda alikuwa amejiunga au huyu aliweza kuchukuliwa kwa nguvu za giza, hakuwa na maagano yoyote. Hapana, mimi Mungu nawatakasa wote kwa pamoja, kwa sababu wote hao, yani hayo yote yalifanyika maagano kwao na mpaka shetani akawa amefaulu kuwachukua. Kwa hiyo wote anaofanyia utakaso na watakasa wote kwa pamoja, ni wote pasipo kuangalia huyu alikuwa na maagano mengi sana au alikuwa na maagano makubwa sana. Baada ya kuwa ameniambia hivyo, alianza kuwapitisha mbele yangu katika ulimwengu wa roho, yaani kundi zima la watumishi wa Mungu kina Steve Charles Kanumba walianza kupitishwa mbele yangu, walikuwa katika mstari wa kipita, yani wakati wanapita kwamba tazama jinsi ninavyoendelea kuwasafisha na kuwatakasa. Walianza kupita mbele yangu wale watumishi wa Mungu wakipita, akawa amesogezwa mbele yangu wakati leo zoezi linaendelea, mtoto wa mama Boni, Boni mwenyewe akawa ameniambia kwamba mimi mwenyewe niliweza kuchukuliwa na hila za wanadamu, kwa sababu hii yote ilikuwa ni yani ule wivu ulioweza kuonekana kwa upande wa mamangu, kwamba waliweza kuangalia na kuona kwamba mimi ningeweza kuja kuwa msaada mkubwa sana kwa mamangu, wakaamua kunitoa. Sasa alivyokuwa akieleza huku, wanaendelea kupita, wanaendelea kupita, wanaendelea kupita. Baadaye kabisa, baada ya muda mrefu, nazidi kushuhudia katika ulimwengu wa roho, aliweza kuja kusimamishwa mbele yangu aliyekuwa askofu wa jimbo kuu la Mwanza. Basi katika ulimwengu wa roho, watumishi wa Mungu, baada ya kuwa amesimamishwa mbele yangu mtumishi wa Mungu ambaye sasa hivi yuko chini ya mkono wa Mfalme Zumaridi, aliyekuwa akiongoza kundi kubwa la wana, yani kundi kubwa alikuwa akiongoza na kuwapa msingi na njia za Mungu. Basi watumishi wa Mungu, baada ya kuwa amesogezwa mbele yangu moja kwa moja, alianza kwa kumshukuru Mfalme Zumaridi, lakini alikuwa akiongea kwa utaratibu, alikuwa anaongea kwa utaratibu sana na furaha iliyokuwa iko ndani yake. Basi aliendelea kwa kuniambia kwamba namshukuru sana Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi, namshukuru sana baba yangu kwa sababu kwa sasa hivi nastaajabu na nashangaa kwa hapa mahali nilipo, na nikikumbuka kipindi niko duniani nilipokuwa nimesimamia na kile ambacho nilikuwa nikikifanya au kile ambacho nilikuwa nikikiongoza kwa kuaminisha wanadamu yani waamini kabisa kwamba nilikuwa ninasimamia msingi Ya kimungu kuweza kuelimisha kitu ambacho ilikuwa ni tofauti. Yamkini kwa upande wangu mimi alikuwa akinieleza, anaeleza za mtumishi wa Mungu huyo. Yamkini kwa upande wangu mimi niliweza kutambua na kujua kwamba ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Nitaeleza kwa ufupi kwa sababu hayo yote yaliweza kutendeka au niliweza kuyashuhudia, ndio hayo hayo yaliyopelekea mpaka nikawa, kwa sababu tayari nilikuwa nikifanya kazi ambayo iko chini ya mkataba wa shetani, na ndio hiyo iliyopelekea mpaka nikaweza kushuka kuzimu na iliyosababisha mpaka Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi akaja kuniokoa, na leo hii nimesimama mahali hapa na naweza kuwatangazia wanadamu kwamba ukombozi tayari, ukombozi anaokuwa anauelezea Mfalme Zumaridi katikati ya dunia umeshafika, na imani utaenda kupatikana. Basi aliendelea kueleza vitu vingi, akawa ameniambia sasa kwamba kwa upande, yani akawa anaelezea kwa upande yeye alipokuwa amesimamia akiwa duniani na ile kazi aliyokuwa akiifanya, na ni kitu gani kilipelekea mpaka mfalme Zumaridi alipoenda kumkomboa akiwa kuzimu. Basi aliendelea kuniambia kwamba ukiachilia mbali miiko ambayo niliweza kuipata katikati ya utumishi ambao nilikuwa nao duniani, lakini pia hata mimi kwa upande wangu nilikuwa na miiko na maagano ambayo nilikuwa nao mimi kama mimi. Ukiangalia katikati ya familia ambayo mimi nimezaliwa, akawa anaelezea katikati ya familia ambayo amezaliwa yeye, ilikuwa ni familia ambayo ilikuwa na miko, walikuwa kitambikia majoka, walikuwa ni familia ya chifu na kitemi. Sasa miiko hiyo, kama akaendelea kuniambia kwamba miiko hiyo tayari mimi kabla ya kufikia katika ile hatua ambayo nilionekana duniani natenda, nilikuwa tayari nimeshapitia na tayari niliweza kusimikwa, yani kuzidi kuiabudu hiyo miiko ambayo tayari ilikuwa ikiendelea katikati ya familia yangu. Basi aliendelea kuniambia, akaniambia kwamba na hata mpaka nafikia ile lenki au ile hatua ambayo nilikuwa nayo chini ya uso wa dunia na wanadamu wengi, kundi kubwa. Na ndio yani alizidi kusisitiza akisema kwamba, na ndio maana azidi kusisitiza nikisema ukombozi tayari umeshafika, kwa sababu hata mimi nitakapoenda kuonekana na kuweza kuwatangazia wanadamu wote dunia nzima na Tanzania nzima kwa ujumla, wakanisikia na kuweza kueleza uhalisia na kuweza kuonekana, kwa sababu wanatambua niliweza kuongoza kundi kubwa, niliweza kuwapa misingi mingi ambayo ilikuwa wakijua ni ya kimungu, kumbe ilikuwa sio ya kimungu, kwa sababu tayari dini au kazi nilikuwa nikifanya ilikuwa tayari iko chini ya mkataba wa shetani. Basi aliendelea kuniambia na vitu vingi, akawa amenieleza kwa habari ya ile kazi aliyokuwa akiifanya kwamba namna gani iko, yani iko kwa asilimia zote kabisa iko katika mkono wa shetani, kwa ile mifano aliyoweza kunitolea. Basi aliendelea kunieleza kwa hiyo sehemu alikokuwa akifanya kazi na vile vitu au taratibu zile walizokuwa akizifanya, na akawa anatolea mfano kwamba ili usadiki na kuamini, hata kama nikisimama na kuweza kueleza na wanadamu waweze kusadiki na kuamini kwamba ni upande wa shetani, tazama hivi vitu ambavyo vinakuwa vinafanyika. Basi watumishi wa Mungu, alielezea vitu vingi na akawa amenieleza hata yeye alivyoweza kuniambia kwa habari ya ile miiko au yale maagano ambayo tayari aliweza kumilikishwa au tayari alikuwa katikati ya familia, yani ndani ya ukoo wao aliweza kulishwa kiapo kabla hajafikia katika ile hatua aliyokuwa nayo. Basi alieleza vitu vingi wakati wote tunaendelea na maombi ya watumishi wa Mungu katikati ya madhabahu. Tuliomba kwa muda mrefu. Baadaye kama niambia kwamba kwa uwezo na neema ya Mfalme Zumaridi nitaenda nikuonyesha pale nilipoenda nilipokuambia kwamba yani niliweza ni kama vile yani hayo matambiko aliyoeleza kwa habari ya ukoo wao kutambikia majoka, ulikuwa ni ukoo wa kichifu, ulikuwa ni ukoo wa kitemi. Akawa ameniambia kwamba nitaenda nikuonyeshe sehemu ambapo yani nilienda kama yani kukamilishiwa kabisa sasa na kumilikishwa na kuendelea kufanyaje kutumika nikiwa chini ya hayo na ya hayo matambiko. Basi watumishi wa Mungu, tuendelee na maombi. Baadaye baada ya muda, baada ya kwa Mfalme Zumaridi ameweza kufika mbele yangu na kuwa amenipuliza. Baada ya kuwa amenipuliza ile pumzi yake, moja kwa moja watumishi wa Mungu niliweza kuchomoka katika ulimwengu wa mwili, na tukiwa na mtumishi wa Mungu huyu ndiye msema, tukachomoka naye moja kwa moja katika ulimwengu wa roho, lakini nilijiona tukiwa katikati ya usafiri ambao ulikuwa kama vile winchi. Winchi hiyo katika ulimwengu wa roho tuweza kushuka nao moja kwa moja mpaka chini kuzimu. Baada ya kuwa tumefika mahali pale, moja kwa moja tumefika pale, tuliweza kukuta kulikuwa na kiti. Kile kiti kilikuwa ni kikubwa, na juu ya kile kiti kulikuwa na, niliweza kuona ilikuwa kama ni gamba la nyoka, yani nyoka aliyejikoboa, lile gamba likabaki pale, na kichwa cha yule nyoka kilikuwa kiko juu ya kile kiti. Baada ya kuwa tumefika mahali pale, watumishi wa Mungu, nyoka yule alionekana kama vile ni gamba, lakini baada ya kuwa tumefika alionekana akiwa ni mzima, na alianza kuwa anapiga kelele, yani anakuwa anapiga kelele, anakuwa kama anamsogelea mtumishi wetu tuliyeambatana naye.
Baada ya kuwa nimefika pale, alivyoanza sasa kuwa anahangaika yule nyoka, mtumishi wake akamwambia kwamba usinisogelee mimi kwa sasa hivi, na nguvu ya mfalme Zumaridi nitakukausha kamba. Basi nyoka yule mtumishi wa Mungu alianza kuhangaika. Basi wakati huo nyoka akiendelea kuhangaika, akaanza kuniambia kwamba unavyokiona hiki kiti na unayemwona huyu nyoka ni vitu ambavyo nilikuwa nikivitambikia, na hivi vitu havikuishia tu kwamba nilipoweza kupewa hayo matambiko kwamba viliishia hapo hapo, hapana, bali vilienda kuungana na miiko na maagano ambayo niliweza kupewa katika ile hatua ya kazi niliyokuwa nikifanya duniani, na miiko ile iliweza kuungana sana, na nikawa na nguvu kubwa ambayo ilinifanya niweze kuaminiwa kwa kazi niliyokuwa nikifanya, na ni wanadamu wengi ambao niliweza kuaminisha kwa kile nilichokuwa nikiwaeleza na walisadiki na kuamini. Na ndio maana nazidi kusisitiza na kusema kwamba ukombozi umefika kupitia Mfalme Zumaridi. Endapo mtakapoenda kusimama na kuweza kueleza haya, wataamini wengi, na imani wapo wengi ambao waliniita mimi baba wa kiroho na nilikuwa nikiwaongoza na waliweza kunitetemekea mimi na kuniongoza pasipo wao kujua. Na hii siri iko wazi, yamkini watu wengi hawatambui na hawajui, iko wazi. Laiti kama Mungu aweze kuiweka wazi kabisa siri, yani hizi yani sio hii moja, siri ambazo ziko chini ya hii kazi ambayo nilikuwa nikifanya hapa duniani, Mungu akiamua kuziweka wazi, wanadamu wanaweza wakazimia, kwa sababu ni mambo ya ajabu, ni mambo ya watu. Leo hii mimi nayaeleza kwa sababu tayari nimeshakombolewa, nimetolewa kule ambapo hata mimi ilikuwa inafika mahali labda inaniuma. Basi aliendelea kunieleza hivyo watumishi wa Mungu tukiwa kule kule kuzimu, nikashuhudia na kile kiti. Baadaye, yani baada kwa amenieleza kwa muda mfupi, niliweza kusikia kama mungurumo, kilikuja kitu yani kama upepo. Baada ya kuwa nimesikia ile sauti kama upepo, yani nilikuwa nimesikia kishindo pale kiti kilipokuwa. Baada ya kuwa nimesikia kishindo, kile kiti kiweza kupotea machoni kwangu, na moja kwa moja hata mtumishi wangu niliyekuwa naye akawa ametoweka mbele yangu, na moja kwa moja nilijikuta nimesharudi ndani ya mwili wangu katikati ya madhabahu. Basi tuendelee na maombi, tuendelee na maombi. Baadaye tukawa tumeanza sasa kuitakasa dunia, kuvunja maagano yote, kuitolea kabisa uchafu wote, kuteketeza kabisa kila aina ya mabaya yote, maagano yote ambayo shetani ameweza kuyafunga katikati ya uso wa dunia. Basi watumishi wa Mungu, moja kwa moja tulipoanza kuitakasa sasa dunia, basi moja kwa moja tena sauti ya Mfalme Zumaridi ikawa imeniambia kwamba hivi ndivyo ilivyo, na haya yote uliyoweza kuyashuhudia ndivyo inavyoenda kuwa, ndivyo inavyoenda kuwa. Wakati sasa akiendelea kuniambia hivyo watumishi wa Mungu katika ulimwengu wa roho, niliweza kushuhudia umati wa watu wengi sana, yani ni makusanyo ya watu ambao yani huwezi ukaelezea jinsi watu walivyokuwa ni wengi sana. Na ni mtu na nikawa nimemshuhudia Mfalme Zumaridi, yani yalikuwa ni makutano ya Mfalme Zumaridi, yani wanadamu wakaweza kukusanyika kwa habari ya Mfalme Zumaridi kuweza kusikia kila anachoenda kusema nao. Lakini nilichoweza kushangaa zaidi, niliweza kuona kwa kila mwanadamu niliweza kumshuhudia katikati ya ule umati au yale makusanyiko yaliweza kufanyika, nilikuwa nimeshuhudia kila mmoja ana kifaa cha kuweza kusikia sauti, yani Mfalme Zumaridi anapokuwa anaongea aweze kusikia kwa ufasaha. Basi akaendelea kuniambia kwamba hivi ninavyoshuhudia ndivyo inavyoenda kuwa, ndivyo inavyoenda kuwa. Ukiangalia unaona ni watu tu, ukiangalia unaona ni watu tu, na katikati alikuwepo Mfalme Zumaridi. Na kupitia vile vifaa niliweza kuvishuhudia kwamba hivi ndivyo inavyoenda kuwa, kwa sababu huduma hii itaenda kuwa ni kubwa. Kwa hiyo kwa kurahisisha na kila mmoja kuweza kusikia kwa ufasaha, hivi vifaa vitaenda kutumika. Basi wakati nikiendelea sasa kushuhudia umati ule, na yeye mwenyewe akiendelea kusema kwamba haya yote nayo kuonyesha ndivyo inavyoenda kuwa na huu ndio uhalisia. Basi akaendelea kusema kwamba kupitia hata jinsi nilivyokufunulia umati, na yani akawa sasa anazidi kueleza, anasema kwamba nikiangalia hapa duniani nashindwa nijifananishe na nini, yani kwamba ni kitu gani ambacho kitaweza kufanana na mimi ambacho nijilinganishe nacho, kwa sababu nikiangalia kila kitu naona kila kitu kiko chini. Basi akaendelea kuniambia kwamba hata kwa upande wa mimi usimamizi wangu utakavyoenda kuwapo katikati ya uso wa dunia ni tofauti na nikiangalia kwamba nifananishe na kitu gani ambacho labda kiko hapa duniani ambacho kinatisha na kutetemesha, nikiangalia sikioni, basi mimi nitakuwa ni wa pekee na nashindwa nijaribisha nani. Alitolea mifano mingi mingi, lakini na yote aliyokuwa akitolea mfano anasema kwamba hii yote si kitu kwangu, hii yote haiwezi kufananishwa na kile ambacho mimi kitaenda kusimama. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Sauti hiyo ya Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi iliendelea kuniambia, ikinieleza hivi. Yaani huku nashuhudia ule umati wa watu walioweza kusanya mahali pale, huku akiendelea kusema na mimi kwamba kama jinsi uliweza kushuhudia ndivyo itavyoenda kuwa. Lakini kama nilivyoeleza, alivyoweza kujifanisha kwamba yeye kama yeye Mungu ndani ya Mfalme Zumaridi itakavyokuwa atakavyokuwa analindwa, alijaribu kuangalia kwa hapa duniani kwamba akakosa cha kufananisha nacho kwamba yeye kama yeye atakavyokuwa.
Sasa wakati akiendelea kusema na mimi maneno hayo watumishi wa Mungu, na huku nikiendelea kushuhudia umati wa wanadamu wale walioweza kukusanywa katika ulimwengu wa roho, moja kwa moja alianza kuwa anasema kwamba akawa anatolea mfano hata wa ulinzi wake yeye kama yeye akakosa, akasema kwamba hakika mimi nitabaki kuwa mimi kama mimi hakika. Lakini nilivyoweza kuona hata jinsi alivyokuwa akilindwa, yani ilikuwa huwezi kumsogelea, yani huwezi kusogea hata, yani kitu chochote, sio tu mwanadamu, yani kitu chochote pale alipokuwa amesimama yeye, sasa niliweza kushuhudia hakuna kilichoweza kusogea katikati yake. Na nikawa nimeshuhudia ulinzi ambao ulienda kufanyika kwake yeye ulikuwa ni ulinzi mkubwa sana na ni wa tofauti. Basi aliendelea kuniambia akisema kwamba hivi ndivyo itakavyoenda kuwa, hivi itakavyoenda kuwa, muda kitambo tu pale mimi nitakapoenda kuweka vitu vyangu vyote vikaweza kuonekana. Basi watumishi wa Mungu, baada ya kwamba niambia hivyo, niliendelea kushuhudia ule umati wa watu walivyokuwa ni wengi. Lakini katikati ya ule umati nilivyokuwa nashuhudia, huku huduma ya Mfalme Zumaridi akizidi kuitoa kwa njia ya neno, jinsi yani watu walivyokuwa wanapokea au walivyokuwa wanasikiliza kwa kufuatilia kwa utulivu, ulikuwa ni utulivu mkubwa sana ulikuwa umetawala katikati ya umati ule. Basi tunaendelea na maombi ya watumishi wa Mungu, huku nizidi nikiendelea kushuhudia umati ule. Tuendelea na maombi huku tukaendelea kuitakasa dunia, kuitolea yote maagano yote na ubaya wote. Basi watumishi wa Mungu, sikuweza kuona kitu kingine mpaka pale tulipoenda kuweka fire. Namshukuru Mungu wa Zumaridi hata kwa hiki alichoweza kusema na mimi. Namrudishia sifa na tukufuata kunipa kibali na neema na ruhusa kuweza kusimama katikati ya madhabahu yake, kuweza kukieleza ili hata wewe uweze kukipata, ili pale kitakwenda kutimia na imani itakuwa ni muunganiko kwamba Mungu ametanguliza ujumbe wake. Tubarikiwe na Mfalme Zumaridi, watumishi wa Mungu.
Unakaribishwa kuhudhuria ibada siku ya Jumapili ili ushuhudie nguvu ya uponyaji. Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.